Leo kuna kiongozi kutoka CHADEMA ameamua kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi, naye sio mwingine ni ndugu Ezekia Wenje, mwenyekiti mstaafu wa CHADEMA kanda ya Victoria, mbunge mstaafu, yuko hapa. Wangapi mko tayari kumpokea Dr. Samia oye? Katibu mkuu anampokea ndugu Ezekia Wenje, na Wenje ameona kazi kubwa inayofanywa na Chama cha Mapinduzi, lakini sera nzuri zinazotekelezeka za Daktari Samia Suluhu Hassan. Na madiwani karibuni hapo kucheza, wagombea ubunge, sogeni mbele hapa kwa ajili ya burudani. Toti, tuendelee.
Huu usemi unasemwa kwamba CHADEMA, chama changu cha zamani, wamezuiwa na serikali kwenda kushiriki uchaguzi. Huo ni uongo, ni uongo na mpuze kabisa. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya CHADEMA mpaka muda huu ninapojiuzulu hapa, na nimekuwa mjumbe wa kamati kuu senior toka mwaka 2010 mpaka leo. Sasa wewe Kenge akitoka huko ziwani anakuambia Mamba anaumwa, wewe ni nani unabisha? Mimi nimetoka ziwani najua Kenge anaumwa huko. Sasa wewe unabishaje? Sasa iko hivi, CCM hoye! Tarehe 20 mwaka huu Januari tulikuwa Dar es Salaam, tukafanya kitu kinaitwa baraza kuu ya chama. Baraza kuu ikatoa mapendekezo, tukapeleka kwenye mkutano mkuu wa chama. Wote tukakubaliana kwamba CHADEMA sisi hatushiriki uchaguzi. Sasa nani amekatalia kushiriki sisi? Ni sisi tulikunja, sisi tuliamua kuweka mpira kwa pani, tumeogopa tukaenda. Peoples, sikilizeni, tulishauriwa mpaka na wazee wa maana duniani. Mimi nimekutana na Raila Odinga, hata wakina Lissu walikutana naye, akawaambia duniani hapa tupeni case study yoyote. Wasomi tunaenda kwa literature review, tupeni case study yoyote Afrika, ni chama gani kiliwahi kususia uchaguzi alafu bado ika progress? Haipo, hakuna literature review ya hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais